Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba bibie ZUCHU amepitia changamoto za hapa na pale, hususan kuhusiana na relationship yake yeye na DIAMOND Platnumz, lakini hiyo haikuanzia hapo. Hili balaa au hili sakata lilianzia pale ambapo Juma Lokole akiwa kama mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM alifanya interview na kaka wa DIAMOND Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Ricardo Momo, ambapo katika ile interview ni kwamba Juma Lokole aliuliza swali ambalo lilionekana kama vile la uchochezi uchochezi kwa ZUCHU, kwa sababu alisema kwamba alimuuliza Ricardo Momo ambaye ni kaka wa DIAMOND kwamba ukiwa kama kaka wa DIAMOND, je, umeshawahi kuzungumza na DIAMOND, yani mdogo wako, kuhusiana na kile ambacho ZUCHU amekuwa akitamani kitokee kati yao, yani ndoa? Maana huko nje ni kwamba watu wengi sana wanamuita ZUCHU king'ang'a, ambapo Ricardo Momo alilijibu hilo swali, alilijibu kibusara tu, lakini kitendo cha Juma Lokole kusema kwamba ZUCHU anaitwa king'ang'a ni kwamba kilikuwa hilo neno tayari lilikuwa limeshamkwaza ZUCHU, na akaelezea jinsi ambavyo alivyomind kwamba ameona kabisa wazi kwamba taasisi imekaa kimya, wakati media ya taasisi ya Wasafi ambayo ndio hiyo Wasafi FM imekuwa ikimdhalilisha mara kwa mara, imekuwa ikimsababishia matatizo, yani amekuwa na yani hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni ambavyo vimekuwa vikipewa push zaidi na media ya Wasafi kumhusu yeye, vimekuwa vikimuaffect kimwili na kiakili. Umeona eh? Kwa hiyo ZUCHU ameelezea hizo issue na akasema akaandika barua ya wazi ambapo kila mtu aliiona na hapa Trend TV tuliisoma, lakini at the end of the day ni kwamba tukaona kwamba ZUCHU akaelezea pia mengine ya ndani kabisa kwamba vitu ambavyo uwaga vinazungumzwa pale Wasafi FM vingi sana uwaga vinamkandia yeye au vinamchafulia yeye brand, vinamdhalilisha, wanamfanyia bullying and harassment kwa mujibu wa yeye mwenyewe ZUCHU alivyokuwa ameandika. And then cha kushangaza ni kwamba anashangaa ameshamlalamikia sana DIAMOND, lakini DIAMOND hajawahi kufanya maamuzi yeyote kuhusiana na swala hilo, kitu ambacho kimemdisappoint ZUCHU na akasema wazi kwamba sasa hivi ameamua mpaka kufungua kesi mahakamani, lakini pia vile vile akasema kwamba ameandika mpaka barua kwenda kwa walezi wao ambao ni BASATA kuhusiana na vile vitu ambavyo vinaendelea pale. Lakini pia hakuishia hapo, ZUCHU akaamua kumblock DIAMOND Platnumz na familia yake nzima. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba baada ya show ya Netflix pia kuruka mtandaoni ni kwamba kuna vitu mule vilitokea, tukamwona DIAMOND akiwa anamkana ZUCHU waziwazi mbele ya Fantana, baada ya Fantana kumuuliza kwamba baada ya season iliyopita watu wengi sana wamekuwa wakimsema Fantana kwamba ana date na mwanaume ambaye tayari yuko katika mahusiano huko Tanzania, ambapo yeye DIAMOND akasema kwamba kama unamzungumzia ZUCHU, ZUCHU ni msanii wangu na wala sio mpenzi wangu. Kwa hiyo DIAMOND alizungumza hivyo ili ampate Fantana kwenye ile series ya Young Rich and Famous Africa ambayo inaruka Netflix, ambapo inashutiwaga huko South Africa. Sasa zile video pia zikatrend pia mtandaoni, kitu ambacho kikamsukuma ZUCHU kuamua ku unfollow watu wengi sana na kubakisha watu wanne tu, akiwemo mama yake mzazi, fan page yake pamoja na page ya Mheshimiwa Rais. Unaona, kwa hiyo ZUCHU ame unfollow watu wote na kufollow kubakisha page nne tu. Umeona bwana. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mazito sana. Sasa kutokana na hicho kitu au kutokana na hayo maamuzi ambayo ZUCHU aliamua kuyachukua, inakumbukwa kwamba ZUCHU ni inspiration kwa wadada wengi, na pia vile vile wadada wengi sana waliokuwa wa kipindi kile ZUCHU amefollow watu wengi, kuna baadhi ya wadada ambao walikuwa wanaharakati hawa content creators, dancers, wadada wengi sana walikuwa wamepata nafasi au bahati ya kuwa followed na ZUCHU. Kwa hiyo wale wadada ambao ZUCHU alikuwa amewafollow, maisha yao walikuwa wanajisikia wako very special, yani wanajitamba. Wana mixa kupiga screenshot na kupost status, wengine wameprint mpaka ile notification ya kwamba ZUCHU amewafollow na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya ZUCHU kutibuliwa na mapenzi yake na DIAMOND, ni kwamba ameunfollow mpaka wale wadada ambao walikuwa wanajisikia proud kuwa followed naye, ambapo kiukweli imewa disappoint na wamejisikia vibaya. Na kuna baadhi ya content creator wengine wamekuwa wakiwazomea wale wadada ambao walikuwa followed na ZUCHU ambao walikuwa wanajitamba, alafu sasa hivi wamekuwa unfollowed tena. Je, wana kipi cha kusema? So kwa mfano huyu hapa Mary amelizungumzia swala hilo, na hii clip kiukweli imetrend sana leo na imekuwa ni kituko, imechukuliwa kama kibonzo huko mitandaoni. Nataka umsikilize hapa the way ambavyo anawaandama wadada ambao sasa hivi wamekuwa unfollowed na ZUCHU tofauti na hapo awali.
Wale ndugu zetu ambao walikuwa followed na ZUCHU waka screenshot wakatutumia, wakatuwekea status, wakaposti Instagram, wakaenda TikTok, kila mahali.
Wengine wakaweka picha ambao kina kiredio.
Vidole alipiga nao picha. Kiko wapi ndugu zangu, kiko wapi? Mmetembelewa na kama DIAMOND Platnumz amekula, Kiredio amekula, Miss Mary amekula,
Nifa amekula,
WCB wamekula, nani mwingine?
Meneja wake amekula,
Shamira,
Nzoamili amekula,
Ashurei. Yaani watu wote waliokuwa followed na ZUCHU
Nini and Mana imekula.
Hivi wamebaki watu Wao.
Wanne.
Ndugu zangu, mmechezewa na
Ni aibu.
Sio ni aibu, ni majonzi. Majonzi, lakini bora yenu mwana hata mlikuwa followed kuliko msingekuwa, ila sasa mmetembelewa na
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page kadhaa hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, lakini pia kuna wadau mbalimbali ambao wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Official Nela amesema kwamba bwana, nyinyi ni wajinga kweli, mnajisikia vizuri sana sisi kuwa ni followed na ZUCHU kwa maasira yake ya mpenzi wake DIAMOND. Nifa amekuja ameandika kwamba bwana, wanafiki sana nyinyi. Huyu hapa mwingine anaitwa Gansley anasema kwamba bwana, ndio maana mimi Trump amenifollow na sijaposti mahali. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, usifanye mchezo na Fantana, amejua kweli kuwavuruga watu kuanzia huko Netflix mpaka Bongo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, usifanye mchezo kabisa na Fantana, Fantana kivurugwe, Fantana kivuruge, anampelekesha mtoto wa watu mpaka ameamua kublock baadhi ya wadau kibao hapa Bongo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mimi bado nampenda ZUCHU japokuwa ameni unfollow. Kwa mtu anasema bwana, sasa hivi kaongeza tena wawili bwana, amemfollow shoga yake Shamira pamoja na Mshangama na ndugu yake Rukaina Omari Kopa. Ameandika hivyo. So it is what it is. ZUCHU bwana ku unfollow watu, wadada wengi sana wale ambao ni wale wadada ambao ni content creator ambao walikuwa followed before, sasa hivi wamekuwa unfollowed, imekuwa pia ni majonzi kwao. So hatujajua kwamba kwa nini imekuwa hivi, kwa sababu ZUCHU amefollow watu wachache, lakini pia amemfollow Ayra Starr, na hivi karibuni tulimuona akiwa yuko ufukweni na Ayra Starr, so huenda amefanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza tension, labda kuna project ambayo inakuja kati yake yeye na Ayra Starr. So it is what it is, time will tell. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update.